Bwana poa kabisa kabisa.
Kama kaa. Wewe unakuta nani ndugu yangu?
Naitwa Rashid Ramadhan Rashid Abani Gongo, ukipenda niite Baba Jeba.
Eh bwana, Baba Jeba, umetisha.
Ya kabisa, nashukuru sana.
Eh bwana, vipi siku ya leo unaizungumziaje ndugu yangu?
Siku ya leo Tanzania tuna furaha. Nyinyi wanahabari, viongozi, mashabiki, wadau wa soka, leo tuwe na furaha. Kwa nini basi? Kuna furaha zingine tunaziona katika mtazamo wa yale maandalizi tuliyofanya, na kuna furaha zingine tunazipata baada ya kufanya kitu. Sasa basi, mimi naamini kocha tulionaye Hemed Morocco akiwa na akishirikiana Mgunda na wengine wote, mambo ni mazuri, wako vizuri, wamejipanga vizuri. Ukija katika utawala wa nchi tena, mama akajipanga vizuri. Wewe unajua mama anapenda soka na jitihada zake zinaonekana. Ukija kwenye uhamasishaji ndo kama hivi, unaona tumejipanga kila mmoja kwa nafasi yake. Ukija kama nchi, angalia jinsi ambavyo imetaaluki, kila mmoja anatamani aone mabadiliko kwamba Tanzania ile iliyokuwa zamani hata nafasi ya ngapi haipati. Leo Tanzania leo iko robo finali, na mechi ya leo inataka kutoka kwenye robo finali iende kwenye nusu finali. Ni kitu cha tofauti sana. Tunapongeza jitihada za wale wote ambao walioshiriki kuweka nguvu zao. Sasa basi, hawa Waarabu wamezoea kutuona sisi kama wachezaji ambao sisi hatuna timu, sisi hatuna link yote ya masuala ya soka. Nawaambia Waarabu, sisi tumebadilika. Sisi sio wale wale wa kizamani. Sisi tumejipanga vizuri. Lengo ni kufanya makubwa. Sasa basi, leo tutaonyesha Waarabu kwamba sisi tunahitaji kuingia nusu fainali, wao wasubiri. Sasa basi, kama hivyo sisi motisha zote ambazo mama amezitoa, motisha zote ambazo wanahamasisha viongozi wetu wengine, kwa mfano kama ndugu yangu alisema Ally Kamwe naye yupo katika jukumu hilo, Ahmed Ally naye yupo katika jukumu hilo. Watu kweli wamejipanga vizuri, tunaamini mambo ni mazuri. Angalia uwanja uko ndani, ukienda kuangalia utajua jinsi gani umeitika, na nje ndo kama unavyoona bado watu wanakuja kutoka sehemu mbalimbali. Hii ni kuonyesha jinsi gani tumebadilika, sio wale. Kumbuka Tanzania ile, kumbuka Taifa Stars ile, kumbuka viongozi wale walikuwa wakisimamia nyakati zile, timu yetu ikawa hatufiki katika malengo haya. Sasa hivi kila mmoja akae katika kutegemea kwamba tutafika tunakotamani. Msiogope wanahabari, mtaandika habari nyingi sana, na waambieni sio soka tu tutakalokuwa tunalionyesha hapa Tanzania. Tunawaambia tuna vivutio vingi, wakaribie. Ile mama alioanzisha sijui nini hatua ile, treni iko vizuri, na nawaambia waitumie pia kutazama kwenye ichani, na waje waangalie mbuga zetu ziko vizuri, tuna vivutio vingi bara na visiwani, wanajua tumejipanga vizuri.
Wetu.
Baada ya kusema hayo basi machache, nasema ndugu zangu, kila mmoja akae mkao wa kufurahi. Jiandae kwenye furaha. Kama unavyoona mtu mwingine anaweza kaigiza kujiandaa, haingie kwenye kilio, unakuta anaanza mara kajigusa hapa, mara. Sisi tujiandae katika furaha.
Wewe unataka kuniambia leo tutashinda goli ngapi Tanzania?
Kwa upande wa magoli mimi binafsi niseme kwa sababu tunataka tufuzu tu tuingie nusu finali. Leo hata kwa goli moja inatosha, kwa sababu nguvu ni kumtoa tu huyu ambaye yuko mbele yetu. Kwa nini? Kwa sababu tukafunga magoli mengi na wao wakafunga magoli mengi, tukachuana yakafanana, nani anatoka? Huyu anatakiwa atoke hata kwa goli moja. Sasa akiingia kwenye mfumo, kama unajua Tanzania anaiweka, hata utaona tu.
Hivyo ukiwa kama mshabiki au wewe kama mzalendo wa timu ya Taifa Stars, hivi siku ya leo wewe nafasi unamgea nani pale kwenye nyavu ambaye anaweza kaondoka na goli lake kwenye kikosi cha leo?
Mimi niseme wachezaji wote wako vizuri, lakini naamini kabisa ile performance ya Mzize nikitazama toka walivyoanza mechi ya kwanza ile na mechi zote zilizofuata bado inaonekana iko juu. Kwa hiyo naamini kama watampa ushirikiano mzuri au usipomnyima pasi, maana zile pasi sometime mchezaji anakuwa na ile choyo, anashindwa kumpa mwenzake kwa wakati ili tu wakose kile kitu. Kumbe sifa ya ushindi ni sifa ya wote, wacheze kwa combination. Tunahitaji muungano ambao utaleta tija kwa taifa letu, wasinyimane pasi. Mzize namuona anakwenda kung'aa tena mechi ya leo.
Eh bwana, umetisha sana ndugu yangu.
Asante.
Eh bwana, kila laheri bro.
Nashukuru sana.
Pamoja.
Asante.